Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi tunakukumbusha usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali yanayohusiana na ufugaji wa kuku. Na kama pia sio mara yako ya kwanza lakini haujasubscribe, basi tunakukumbusha usubscribe. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kundi letu la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo. Na pia kama itatokea mwanafamilia wa lile kundi atakuwa na changamoto binafsi ya kiufugaji, labda ana changamoto ya magonjwa, tiba na kadhalika, mle huwa anauliza na anajibiwa maswali yake yote. Au kama anataka ushauri wowote unaohusiana na ufugaji akiwa mwanafamilia wa lile kundi, basi anauliza na anajibiwa maswali yake yote. Na gharama ya kundi hili ni shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 5,000 unaunganishwa na hilo kundi na unakuwa mwanafamilia wa lile kundi la KingoFarm kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali na kupewa ushauri pamoja na msaada mbalimbali wa kiufugaji. Lakini pia tuna formula mbalimbali za chakula. Kama kuku wako hawatagi, kama kuku wako uzito wao hauridhishi, tuna formula ambazo sisi tunazitumia hapa shambani kwetu na zinafanya kazi vizuri. Formula hizi zinapatikana kwa shilingi 5,000 kwa kila formula. Na kitu kingine kabisa, tuna kitabu ambacho kina majumuisho ya mafunzo yote ya ufugaji kama uleaji wa vifaranga, namna ya kuwahudumia chakula kuku wako kulingana na umri wao na mahitaji, kama unahitaji mayai au nyama, yani nikimaanisha hizi formula zote za chakula zipo kwenye kitabu. Lakini pia kitabu kina mwongozo wa tiba na magonjwa ya kuku. Tiba zimeambatana pamoja na kinga ambazo ni za dukani na za asili. Kama utakuwa unahitaji huduma zetu, unaweza kuchukua namba ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, utatutafuta aidha kwa kutupigia simu au utatutumia message WhatsApp na tutakuhudumia. Tukirudi kwenye somo letu la leo hii, tutaangalia namna ambavyo unaweza ukapunguza gharama za ufugaji kwa kupunguza au kuzuia kabisa matumizi ya antibiotics shambani kwako. Antibiotics tunazozungumzia hapa ni zile za madukani kama Tylodox, kama Doxcol, Tylofarm, Limoxin na kadhalika. Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani utapunguza gharama hizi za kununua madawa haya. Kama tunavyojua, kuku wanakumbana na changamoto mbalimbali za magonjwa ambayo yanasababishwa na vitu mbalimbali kama mabadiliko ya hali ya hewa au sababu nyingine zozote zile ambazo zinaweza zikapelekea magonjwa kwa kuku. Na kama utachelewa kuwatibia, basi kuku huwa wanakufa na unaingia kwenye hasara. Na kuna magonjwa ambayo yanawasumbua sana kuku kama mafua, matumbo, miharo, macho. Kwa hiyo leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza ukayadhibiti magonjwa haya bila kutumia antibiotics za dukani, ila ukatumia tu mimea ambayo inapatikana katika mazingira ya kawaida ambayo unaweza ukayapata bure au ukayapata kwa bei rahisi kabisa, tofauti na ambavyo unaweza ukaenda kununua antibiotics dukani. Mimea hii ambayo inatibu magonjwa mbalimbali iko mingi sana, lakini leo tutaangalia baadhi ya mimea ambayo inafanya vizuri sana sana sana, ambayo hata hapa sisi shambani kwetu tunaitumia sana ili kupunguza gharama za kununua antibiotics. Tukianza na aloe vera. Aloe vera inazuia matumbo pamoja na mafua kwa kuku. Unavyoweza ukaitumia, unaweza ukachukua aloe vera, ukakatakata vipande 6, ukavisaga au ukavipondaponda, ukaviweka kwenye maji. Ukiweka kwenye maji ukawa unawapa kuku wako angalau kwa wiki mara 3. Kama utakuwa unafanya hiki kitu kila wiki mara 2 au mara 3, basi utazuia magonjwa ya matumbo pamoja na magonjwa ya mafua. Na kama utafanikiwa kufanya hili zoezi, manake utapunguza gharama za kununua nunua dawa za mafua pamoja na matumbo, ambapo huwa inawakumba sana kuku hii homa. Yaani hii homa ya mafua inakuwaga sana sana kwa kuku. Ila ili upunguze gharama ya kununua hizo Tylodox Extra, sijui Limoxin, sijui Fuban, ili upunguze hizi gharama zote, unaweza ukatumia hii aloe vera na ukapata matokeo mazuri na kuku wako wasiugue mafua kabisa. Majani mengine ni mzungwa. Mzungwa nao unafanya vizuri sana katika kuzuia magonjwa ya miharo, mafua pamoja na kipindupindu cha kuku. Kwa hiyo kama utakuwa unautumia huu mzungwa nao angalau kwa wiki mara 2 au mara 3, basi utakuwa umeweza kuzuia magonjwa haya. Na kama utazuia vile vile, basi utaepuka kununua antibiotics ambao utakuwa umepunguza gharama kubwa sana kwa kuku wako. Matumizi ya huu mzungwa, utachuma majani ya mzungwa, unatwanga au unaya blend, ile juisi yake unaweka kwenye maji, unawapa kuku wako wanakunywa. Na uzuri wa haya majani Hayana madhara yoyote yale kwa kuku, kwa sababu pia yana vitamini nyingi, yana madini mengi. Kwa hiyo itampa vitamini, itampa madini, lakini itamkinga na magonjwa hayo kwa gharama nafuu, au wakati mwingine unaweza ukaulima tu nyumbani kwako na ukaupata bure kabisa. Majani mengine ni majani ya mpapai. Majani ya mpapai pia ni muhimu sana na yanafanya kazi vizuri sana sana. Mara nyingi tumekuwa tukiyatumia hapa shambani kwetu na matokeo ni chanya. Majani haya ya mpapai unaweza ukayatumia kutibu na kuzuia magonjwa ya matumbo na miharo. Ambapo unaweza ukayatumia majani haya, unayachukua majani haya, unaweza ukawatundikia kuku kwenye kamba, labda wakala majani yenyewe, au ukasaga juisi yake ukawawekea kwenye maji wakanywa. Ni muhimu sana kwa sababu yana madini mengi, yana vitamini nyingi, lakini pia yanatibu na kuzuia magonjwa hayo. Na kitu kingine ni kitunguu swaumu pamoja na pilipili. Kitunguu swaumu, pilipili, ila pia unaweza ukaweka na tangawizi. Mchanganyiko wa hivi vitu ni tiba nzuri sana ya mafua. Kama kuku wako wana mafua makali, basi mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi pamoja na pilipili huwa unatibu kwa haraka sana. Lakini kama utataka kuzuia mafua haya shambani kwako, basi unaweza ukatumia tu kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Ukisaga hivi kitunguu saumu pamoja na tangawizi ukaweka kwenye maji, unaweza ukazuia mafua. Lakini kama ni tiba, basi inakuwa vizuri zaidi ukiweka na pilipili, ndio utaona matokeo ya haraka sana. Lakini pia vile vile kitunguu saumu ni kinga nzuri sana ya homa ya matumbo pamoja na miharo. Lakini pia kitu kingine ni magadi. Magadi yana kazi kubwa sana kwa kuku, kwa sababu magadi yenyewe ukiwapa kuku wako kama walikuwa wana minyoo, basi ukiwapa yale magadi utaona kuku wako wakijisaidia minyoo. Hii inaashiria kuwa minyoo imetoka matumboni mwao. Magadi haya unaweza ukayatumia kwa kuchukua vijiko viwili vya magadi ukaweka kwenye maji lita 10 ukawapa kuku wako wakanywa. Wakinywa yale maji, kama walikuwa wana tatizo la minyoo, basi tatizo la minyoo litaondoka kabisa. Na pia huwa haya magadi yanazuia miharo kwa kuku. Kwa hiyo kama utatumia magadi, maanake utakuwa umepunguza gharama ya kununua ile chanjo ya minyoo ambayo tunatakiwa tuwape chanjo ya minyoo kuku kila baada ya miezi miwili. Kwa ili kuzuia ile haya matumizi ya hizi dawa za minyoo, sijui chanjo za minyoo, unaweza ukatumia magadi tu shambani kwako na kuku wako wakawa hawana minyoo kabisa. Na kitu kingine ni majivu. Majivu ni tiba pamoja na kinga ya miharo. Kama kuku wako wanahara huu muharo mweupe, utachukua kijiko kimoja cha majivu unaweka kwenye maji lita 10, unawapa kuku wako wanakunywa. Kama walikuwa wanahara hiki kinyesi, miharo huu mweupe, manake watapona kabisa. Yaani ndani ya siku 3 utaona kuku wako hawana tena ile miharo mieupe. Lakini hapa kwenye majivu kuna angalizo kidogo. Majivu ukizidisha, yani ukizidisha hicho kijiko kimoja kwenye maji lita 10, huwa yanasababisha kuku wanakufa. Kwa sababu ukiweka majivu mengi kwenye maji utakuta kuku wako wanavimba nyongo. Yaani ile nyongo inakuwa kubwa mpaka inapasuka na kuku wanakufa. Ndio maana hapa kidogo tunaweka angalizo. Kwenye maji lita 10 hakikisha unaweka kijiko kimoja cha jivu na kuku wako wanakunywa. Wakinywa watazuia ili tatizo la kuharisha, au kama walikuwa wanahara ule muharo mweupe utakuta kuku wako wamepona. Lakini pia majivu huwa yanatumika kusafishia banda. Kama banda lako labda umelisafisha, utamwaga jivu lile chini. Ukishamwaga lile jivu chini, huwa linaua bakteria wote ambao wako mle bandani. Labda kama kuku wako uliowatoa mle bandani walikuwa wana magonjwa mbalimbali, kama walikuwa wana miharo au walikuwa wana kideri. Kama umewatoa mle bandani unataka kusafisha banda, basi badala ya kwenda kununua ile dawa ya kusafishia banda, utatumia tu jivu. Utalimwaga jivu bandani, utafagia na lile jivu ili lile jivu lisambae banda zima kwa lengo la kuua bakteria. Lakini pia jivu huwa tunalitumia kupunguza harufu iliyoko bandani. Kama banda lako linatoa harufu kali, basi unaweza ukaweka jivu mle bandani, hii harufu ikapungua na kuku wako ukawa umewalinda dhidi ya ugonjwa wa mafua. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia niwakumbushe kwa wale ambao watahitaji huduma zetu kama nilivyozitaja hapo awali, huduma za kuunganishwa kwenye kundi la mafunzo, huduma za kupata kitabu chetu au huduma za kupata formula mbalimbali za chakula, basi unaweza ukatutafuta kwenye namba ambazo zinapita hapo kwenye video yako, basi sisi tutaweza kukusikiliza na tutakusaidia shida yako.